Mwanamke asubuhi, kila nikija asubuhi hayupo, mchana hayupo, sijui anashinda wapi huyu mwanamke. Kashanishinda na tabia zake za kipuzi. Yaani ngoja aje leo nimuonyeshe. Haiwezekani mimi mwanaume niwe nawahi kila siku kutoka kazini, nawahi mimi nyumbani. Mwanamke ndo anatakiwa afike. Mwanaume ukirudi nyumbani saa 6 ni sawa. Usiku umechelewa wewe si unatafuta. Sasa mwanamke sasa hivi hayupo. Asubuhi ukirudi emergency umkuti. Basi mchana labda umerudi kidogo nyumbani upate kula chakula kidogo. Hayupo. Hayupo, anaenda wapi? Sasa leo ngoja aje nimuonyeshe. Leo napiga mimi.
Kaka, we tu hujui kitu.
Kila kitu.
Kitu gani hicho? Kwa sababu mke wangu mimi simuoni nyumbani hapa.
Tumemuona kule
Wapi?
Kwa jirani.
kule kwa jirani.
Kwa jirani
Eh, analiwa.
Ndiwa na Mchina.
analiwa.
Eh.
Analiwa na Mchina.
Eh.
Tayari, tayari. Ndio maana nisema nisioe. Nisioe Mzaramo, lakini nikalazimishwa. Kwa hiyo mmemwacha, mmemwona kabisa analiwa.
Eh.
Analiwa na Mchina.
Eh.
Ah, Mchina.
Kila siku yani analiwa, Jumamosi, Jumapili analiwa.
Ah, ndio maana narudi nyumbani asubuhi namkuta hayupo. Kumbe ameenda kuliwa na Mchina. Sasa
Juzi si pale tunatoka shule ndo tukapita pale ndo tukamwona, tunaenda kukusema kwa kaka akatupa 200 200.
mmemaliza. Kwa hiyo kwa jirani pale yupo na Mchina analiwa.
Eh. Eh.
Haina noma, ngoja nikaue. Nenda kuua.
Kaka, acha hasira za nini?
Nini?
Hasira za nini?
Za nini?
Tulia.
Nenda kuua kwa sababu mke wa mtu anauma wadogo zangu.
Analiwa na bonanza.
Na bonanza.
Bonanza.
Eh.
Yaani bonanza. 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 Ah. Bonanza analiwa na bonanza. Sio na Mchina.
Eh.
Sasa mbona nichanganya?
Wanacheka, analiwa na Mchina kwenye bonanza.
Sasa ndio maana nikasema siwezi kuoa Mzaramo kwa sababu ndani hela zinaisha. Alafu na nyie mmenichanganya, mmenicross, mmeniweka kati, mnaniambia analiwa. Leo nikaenda kuua. Mchina alikuwa anarudi kwao kule Chinese. Sasa analiwa, kwa hela anatoa wapi? Hela nazoachia matumizi. Nikirudi nyumbani sikuti msosi, naenda kuua mimi. Leta hii bakora, naua.
Kaka.
Kaka.